Zamani watu walikuwa wakikata nywele wanaitupa, lakini sasa imekuwa ipo kwenye fashion. Inakuwa vigumu sana mtu kutupa nywele, na kwenye mitandao watu wanaona nywele zinauzwa, zinatengenezwa, wanakuja kwetu, tunanunua, tunazitia dawa, tunaziweka kwenye quality ya usalama nzuri, smart, inaonekana, tunaingiza kwenye market, tunauza. Inategemea na aina ya nywele, urefu na quality. Kwa hiyo mtu akija na nywele yake tunaiangalia ina uwezo gani, tunakaa chini na customer tuna bargain bei.
Napenda dread sababu kwanza ni simple, alafu ipo katika utamaduni. Elewa. Sasa itafika time nikijisikia kukata nitakata. Itabidi niziuze bei ghali sababu nazigharamia. Itategemea ikiwa kama ndogo hivi nitauza kwenye 400,000, lakini zikiwa refu nitaongeza bei.
Biashara ya rasta ipo. Unajua kufuga hizi rasta mpaka zifikie hivi shughuli. Kwa hiyo wengine wanaona watumie shortcut, yani mtu anamtafuta mtu mwenye rasta zake ambazo alizikata nini, bwana niuzie. Basi mtu anauziwa, akija hapa sisi tunamuunganisha kwa kama nywele zake. Kwa usije ukashangaa mtu leo kama na nywele fupi, kesho kama na nywele ndefu. Ni vitu ambavyo vinawezekana tu.
Kuna wale wengine ambaye anaweza hata akisuka tu kawaida akawa na nywele anaweza akasuka labda miaka 3 4 zikawa fupi hata hazibani, alafu akawa anataka kutengeneza nini hizi rasta. Kwa hiyo anaona ni bora anunue, kwa sababu hata akifuga vile zinakuwa hazikui. Kwa hiyo anaona bora anunue aunganishe ili naye nywele zake ziwe ndefu.